Mambo vipi mwanamichezo? Hayawi hayawi sasa yamekuwa hatimaye. Taarifa kutoka kwa klabu ya Simba, taarifa kwa umma inasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira. Lakini pia vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Cornel. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yote siku ambazo wameitakia, na tunawatakia kila heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiana na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta kocha mpya umeanza na unatarajia kukamilika hivi punde. Hiyo ni taarifa kutoka kwa umma. Ikumbukwe Robertinho ameipokea Simba kutoka kwa Juma Mgunda katikati ya msimu, wakati timu ikielekea makundi ya CAF Champions League. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuipeleka timu robo finali kwenye kundi lenye klabu kama Raja, Viper na Horoya. Kocha Robertinho akatoboa. Kazi ya pili ikawa ni kuivusha Simba kwenda nusu fainali ambayo ni nchi ya ahadi kwao, mechi dhidi ya Wydad Casablanca, mnyama akafa kwa matuta kule Mohamed wa tano Morocco, akaishia hapo. Juhudi zikabaki kwenye ligi na Azam Sports Federation, kote huko mnyama akatoka patupo bila chochote. Haikupita panga kwa kuwa hajaenda na team pre-season, lakini asilimia kubwa kikosi hajasajili yeye tu, amekikuta. Ligi kaisha, mwamba akaandaa ripoti ya nane na nane anamtaka kikosini, huku kuletewa anawataka ni klabu na kocha ndio wanajua, lakini timu ilisajili, akapewa pre-season nje ya nchi. Msimu kaanza, ingia toka, akaipa Simba ngao ya jamii bila kufunga goli hata kuruhusu goli. Preliminary round dhidi ya Power Dynamos, mnyama akatoboa robo, akatoboa roho mkononi kwa aggregate, Robertinho katoboa. Super League dhidi ya Al Ahly, Simba ikawa timu ya kwanza kuaga ndani ya siku 6 tangu kuanza kwa mashindano, aggregate ya 3-3. Robertinho akatoboa tena. Mara hii akadondoka dabi dhidi ya Mtani. Furaha ya Simba ya miaka zaidi ya 11 ni bao 5 za mwaka 2012 ikageuka kilio ndani ya dakika 30 za mwisho. Zikaanza fununu na mwisho wa siku taarifa kwa umma imetoka, mwamba Robertinho hatunaye tena Msimbazi. Utamkumbuka kwa lipi Robertinho, kocha mkuu wa kikosi cha Simba? Tano za Young Africa zimempa kwa heri Simba.